Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo ni robo fainali nyingine katika kombe la Azam Sports Federation Cup, ni kati ya Mwadui FC lakini pia na klabu ya Dar Young African Yanga Sports Club majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Je, Yanga Sports Club wanakwenda kufunika mabao ambao wameyapiga katika ligi ya Vodacom Tanzania dhidi ya Mwadui? Tulishuhudia mchezo wa Mwadui wakiwa wenyeji walifunikwa magoli 5-0, na sasa ni Azam Sports Federation Cup robo fainali, ni Yanga dhidi ya Mwadui Shinyanga, uwanja wa CCM Kambarage, na mshindi wa mechi hiyo anaenda kukutana moja kwa moja nusu fainali dhidi ya Biashara United. Moja kwa moja Biashara wao washatinga nusu fainali katika kombe hilo, na wakisubiri mshindi wa mechi ya leo aidha Yanga au Mwadui ndo wanakwenda kukutana moja kwa moja nusu fainali. Lakini kati ya Rhino Rangers na Azam, mshindi ambaye atapatikana katika mchezo wa kesho, huku ni Simba Sports Club lakini pia na Dodoma Jiji, washindi wa mechi za kesho, yani wale watakaoshinda katika michezo za kesho kati ya Azam, Rhino Rangers, Simba na Dodoma Jiji, wale wanakutana wao kwa wao huko nusu fainali. Lakini mshindi aliyepatikana kati ya Namungo huku pia na Biashara anakutana na mshindi wa mchezo wa leo kati ya Mwadui lakini pia na Yanga Sports Club nusu fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Moja kwa moja nitaomba nikutajie predictive lineup ya Yanga Sports Club ambayo inaanza inayokwenda kuikabili moja kwa moja Mwadui FC. Namba 1 ni Metacha Mnata, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 Adeyum Saleh, namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 ni Dickson Job, namba 6 ni Mukoko Tonombe, namba 7 ni Faisal Salum, namba 8 ni Tuisila Kisinda, namba 9 ni Yacouba Songne, namba 10 ni Ditram Nchimbi, namba 11 ni Saido Ntibazonkiza. Upande wa substitution ni Faruk Shikalo, Paul Godfrey, Saidi Juma Makap, Zawadi Mauya, Deus Kaseke, Waziri Junior na Fiston Abdulrazak. Je, kupitia first hii 11 au predictive lineup ya first 11 ya Yanga, unahisi watapata matokeo dhidi ya Mwadui katika robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na moja kwa moja kwenda kuungana na Biashara United kutafuta tiketi ya fainali? Una yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next. Bye bye.